Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, enda huko uongee huko.
Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii wameiomba serikali ya kitaifa kuimarisha usalama baada ya mwakilishi wadi wa Ichuni Wycliffe Siocha kushambuliwa mchana kweupe katika mji wa Kisii. Siocha alivamiwa na wahuni katika karakana moja alipokuwa amelipeleka gari lake kutengenezwa. Alikuwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea mwakilishi huyo hospitalini, alidai mwathiriwa alikuwa amelazwa kwa zaidi ya wiki 2. Alisema Siocha amekuwa akilengwa tangu atangaze kumuunga mkono naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i, hatua ambayo haikuwapendeza wapinzani wake wa kisiasa. Madaktari walisema yuko katika hali nzuri, huku Machogu akilaani tukio hilo na kutoa makataa ya saa 12 kwa vyombo vya uchunguzi kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wahusika.
Inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha, wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga visu. Sisi tunataka kuomba serikali ya Kenya, it is the ultimate duty of the government of the day to give the people of Kenya the security that they deserve.
Wameumiza yeye mbaya sana kwa kifua, wameumiza yeye kwa kichwa. Hali yake ingali madaktari saa hii wanashughulikia. Sisi kama viongozi wa Kisii na sisi kama wale ambaye tuko mrengo wa Fred Okengo Matiang'i tungetaka kulaani hii kitendo, kwa sababu again si kitendo ya kwanza. Hii ni kitendo ambayo imejirudia. Wameshambulia watu wengi wetu MCAs, hakuna mtu ambaye anakaa kwa usalama.
I want to address the PS Interior in this manner. Since the PS Interior has allowed the insecurity in Kisii, I want to tell the PS Interior that the people of Kisii are very peaceful people.
Bila shaka hao ni viongozi kutoka kaunti ya Kisii. Tuangazie hili. Mara si moja serikali imejikuta njia panda inapokabiliwa na